Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunamwangazia Farasi, yupo katika stendi ya mabasi ya Magufuli ambapo hii leo tangu jana utaratibu mpya umeanza wa kutumia wateja kutumia N-card katika matumizi pale getini. Na tutafahamu kwa ujumla wake namna gani utaratibu huu umekuwa na mapokeo kwa wakazi ama wananchi ambao wanatumia eneo hilo. Jafari, habari za hapo ulipo na karibu sana utujuze kuhusiana na hili.
Ni katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli hapa Mbezi, Dar es Salaam, ambapo kuna mfumo mpya umeanza kufanya kazi wa electronic wa kuweza kudhibiti mapato kwa njia ya mageti ya kisasa ambayo yako hapa. Na hapa tunakutana na meneja wa stendi hii ya Magufuli. Yeye atatueleza kwa kina kuhusu mfumo huu mpya wa electronic wa kudhibiti mapato kwa mfumo wa ticket na mageti ya kisasa. Atatuambia kwa kina kuhusu mfumo huu. Habari yako meneja?
Asante, habari salama za kwako?
Ni njema sana. Meneja, kwanza niwape hongera kwa mabadiliko haya na hatua ambayo mmeweza kuipiga.
Asante, nashukuru sana.
Bwana, tuzungumzie kwa uchache tu kuhusu mfumo huu na ikiwezekana tupitishe hatua kwa hatua pale ambapo mteja abiria atakapofika katika eneo hili.
Nashukuru, karibuni. Hapa tuna hichi ni kituo kwa maana ya kwenye mageti electronic ambako abiria wanaingilia. Kwenye kituo hichi kama unavyoona, tunao sehemu kama sehemu tano kwa upande wa kwanza na sehemu tano kwa upande wa pili, kwa maana sehemu 10.
Tuone kwa jicho la karibu zaidi.
Lakini ya hapa hili ni eneo tu ambalo tumeanzia kutolea hizo huduma, lakini bado tunao maeneo mengine kuhakikisha kama maeneo yote yana mfumo kwa ajili ya watu kuingilia. Hapa tuna maeneo mawili, kwa maana kuna kadi za aina mbili. Kuna kadi ambayo ni permanent ambayo mteja anakuwa nayo wakati wote, lakini kuna kadi ambayo anaweza kutumia mara moja tu, ambayo analipa shilingi 300, anapewa kadi, anaingiza pale na yeye anaruhusiwa kupita na mfumo. Lakini kadi ile ya kudumu ni mtu ambaye anakuwa nayo muda wote, anakuja hapa anachanja hapa na maeneo mengine anaweza kuitumia. Yeah.
Okay, kwa hiyo hapa wananunua kadi.
Wananunua kadi.
Aha, kuna ya muda na ya kudumu pia.
Yeah. Yeah. Na ya kudumu, yeah.
Okay, nafikiri tuione kwa haraka haraka kadi ya muda na ya kudumu ili tuweze kujua. Kadi ya muda na ya kudumu, mtazamaji uweze kuiona hapa kwa karibu zaidi, ili ukifika hapa stendi ya Magufuli uweze kujua. Ndio.
Tunazo kadi mbili hapa. Kadi hii hapa ni kadi ya muda ambayo abiria akifika analipa shilingi 300, anapewa kadi hii, anaenda kwenye mashine. Anaingiza kwenye mashine, hii kadi inabaki moja kwa moja yeah.
Tusogee kwenye mashine yenyewe kabisa.
Anapofika hapa hii kadi abiria anaingiza hapa. Sawa? Akiingiza hapa inaingia ndani. Kwa hiyo geti linafunguka, yeye anafanyaje?
Hii ni ya muda.
Hii ni ya muda.
Ndio.
Na hii ni kadi ya kudumu ambayo abiria au mtumiaji wa kituo anakuwa nayo muda wote. Ambaye akifika anatapu hapa. Sawa? Akitapu hapa manake geti linafunguka na yeye anafanyaje? Anaingia. Yeah.
Yaani inakuwa kawaida tu.
Inakuwa kawaida.
Mfano mimi hapa na tap hapa na tap hapa.
Ya kwa hapa.
Bwana, limefunguka bwana. Limefunguka namna hiyo na inakuwa iko vyema zaidi. Tuweze kuona wale ambao basi wanatumia mfumo huu mara baada ya kuingia katika stendi hii ya Magufuli. Ameingia naye pia vile vile kwa mfumo huu wa kadi hapa. Bwana, hii ni safi sana. Umepokelewaje mfumo huu?
Mfumo umepokelewa vizuri. Unajua kila mara nyingi inapotokea teknolojia inapokuwa introduced. Lakini kwa hapa tunashukuru kwamba imepokelewa vizuri. Watu wanaendelea kuingia, na ukiangalia tofauti kati ya jana na leo ni kubwa. Lakini tunachokuwa tunaendelea nacho ni kutoa elimu ili kila abiria aweze kupata elimu na aweze kuingia na kupata huduma vizuri. Lakini nishukuru mpaka sasa imepokelewa vizuri na huduma zinaendelea kama ambavyo mnaona.
Okay, tuzungumze na wale ambao wametumia mfumo huu. Naam, kaka, habari yako bwana? Bwana, ni msafiri, umetumia huduma hii ya N-card hapa. Jina lako ni nani?
Naitwa Salum Mohamed.
Unaitwa?
Salum Mohamed.
Unasafiri kuelekea wapi Salum?
Dodoma.
Bwana, huu mfumo ndio kwanza leo tunautumia hapa Mbezi. Umeuonaje?
Na mimi ndo mara ya kwanza nauona hapa, lakini ni mfumo mzuri sana, unarahisisha hata kunakuwa kuna hata foleni, kwa hiyo inarahisisha watu kupita kwa haraka haraka, ambayo inasaidia pia.
Asante sana.
Sawa.
Haya, msafiri huyo anasema mfumo ni mzuri, unarahisisha kuweza kuingia katika stendi hii ya Magufuli hapa. Tuongee na msafiri mwingine naye hapa atuambie yeye ushuhuda wake, anauonaje mfumo huu. Habari yako dada? Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Ehe, unaonaje mfumo huu?
Mimi ndo nafika ndo naona kama wa kigeni.
Wewe umeingia tu. Mama habari? Pole sana na safari bana. Haya, watu wanaotumia mfumo huu na wanasema ya kwamba wanauona ni mgeni, lakini mabadiliko haya sina shaka yatakuwa na tija huko baadaye, kwa sababu yanadhibiti mapato tofauti na vile ilivyokuwa awali ama ilivyokuwa mwanzo. Tuendelee kuzungumza na wale ambao wanatumia mfumo huu wa kielektronic hapa Mbezi. E bwana, habari yako bwana?
Nzuri, habari za leo.
Ni njema sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kapinga.
E bwana, umetumia mfumo wa electronic kuingia katika stendi ya Magufuli.
Ndio.
E bwana, unauzungumziaje?
Mfumo ni mzuri. Mfumo ni mzuri kwa maana ya kwamba unapata mapato ya serikali. Ndio.
Okay. Kwa hivyo unawaambia nini wananchi wenzako?
Na wananchi, kwa sababu mabadiliko mara nyingi ni magumu watu kuyapokea. Lakini kwa mfumo huu ni mzuri, ni kutoa ni ushirikiano tu unaotakiwa ili serikali iweze kupata mapato kwa ajili ya shughuli zingine kwa mahudumu ya serikali, ya wananchi.
Kushukuru sana.
Asante.
Haya, bado tunazungumza hapa. Sasa meneja, tumeona kwa abiria wawili watatu ambao tumezungumza nao. Nini wito wako kwa jamii? Kwa sababu zoezi limeonekana ni jipya hili, na wapo wengine wanasema ya kwamba, hasa mawakala wanasema ya kwamba wao wanafanya kazi kila siku katika stendi hii, inawalazimu kuweza kulipa, na wakati wengine wanataka kutoka pengine kuhemea abiria, inawalazimu tena kurudi kwa kulipa. Hili unalizungumziaje?
Kimsingi kituo hichi kinaongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Utaratibu unaotaka wakala akisha kuwa ndani, maana yake huduma zake anazitolewa akiwa ndani, kwa maana ya kupokea abiria na kadhalika na kadhalika. Swala la kwenda nje hilo kimsingi haliko kwenye utaratibu. Kwa hiyo kuweka mageti haya pia ni kuzuia watu wasiende kusumbua abiria nje kwenye kituo. Kwa hiyo hili pia tunaendelea kulisimamia na kuhakikisha kwamba mawakala wote wanaopaswa kufanya shughuli wanakuwepo ndani, kwa sababu abiria wote wanakuja ndani, watawapokea ndani na huduma zitatolewa wakiwa ndani. Yeah.
Unawaambia nini sasa watumiaji wa stendi hii ya Magufuli?
Watumiaji wa kituo naambia kimsingi mfumo huo ni mfumo rafiki sana kwetu. Kwanza moja, unatusaidia sisi kuhakikisha kwamba walioko ndani ni watu rasmi, lakini pia mapato ya serikali yanakusanywa kwa utaratibu ambao uko vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu waendelee kutuunga mkono na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa 100% ili kimsingi huduma za serikali ziendelee kutolewa kwa ufanisi humu ndani, kwa sababu bila hivyo manake mapato ya serikali hawezi kukusanya. Kwa hiyo niwaombe waendelee kupata huduma hii na waendelee kuelimisha na watu wengine ili huduma hizi ziendelee kuwa rafiki na kwa ufanisi zaidi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, kama unavyoona kulia kwangu ni mawakala hawa wa mabasi mbalimbali ambao wanakuja sasa kuchukua wale abiria ambao wameingia katika kupitia mageti haya ya mfumo huu wa kielektronic na tayari kuweza kuingia katika mabasi ambayo wameweza kukata tiketi zao au wanatarajia kuweza kukata tiketi hizo. Nikiripoti kutoka hapa stendi ya Magufuli Mbezi, Dar es Salaam, mimi ni Jafari Mponda. Hilda kwa mwendelezo wa yale yanayojiri katika Morning Trumpet.
Shukran sana Jafari, asante kwa hayo ambayo umetujuza, na ndio utaratibu mpya huo katika stendi za mabasi Magufuli. Tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Muda si mrefu.